Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dkt. Medard Kalemani amefuta leseni ya uchimbaji madini ya dhahabu katika eneo la namba 1 iliyoko katika machimbo ya dhahabu Mgongo Sekenke yaliyoko wilayani Iramba mkoani Singida kufuatia kuwepo kwa mgogoro mkubwa kati ya wachimbaji wadogo na kampuni ya Macmain ya jijini Dar es Salaam iliyowekeza katika eneo hilo. Tuungane na mwandishi wetu Leonard Manga kwa taarifa kamili kutoka Singida.
Takriban miaka 3 iliyopita, wachimbaji hao wadogo kupitia umoja wa wachimbaji dhahabu Sekenke UWASEKE waliingia mkataba na kampuni hiyo ambayo idai inataka kuwekeza uchimbaji mkubwa katika eneo hilo. Mkataba huo ulimpa fursa mwekezaji huyo kumiliki asilimia 90 ya mapato na wachimbaji wadogo kubaki na asilimia 10, ambapo pia aliahidi kutoa ajira kwa wachimbaji hao zaidi ya 2000 waliokuwa wanategemea machimbo hayo, lakini mpaka sasa ameshindwa kufanya hivyo licha ya kupata msamaha wa kodi unaofikia kiasi cha shilingi milioni 27. Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani ametembelea eneo hilo na kuzungumza na mwekezaji huyo pamoja na wachimbaji hao.
Tunajipanga kwa ajili ya kuanza uzalishaji ndani ya miezi 6. Tutakuwa tumeshaanza uzalishaji hapa, kwa sababu mitambo na kila kitu viko tayari, na sasa hivi tunategemea kwamba umeme utakuwa umefungwa nao, kwa sababu mambo ya majenereta kama uliyoyaona yatakuwa hatuna tena. Naomba
Wakati sisi tunachimba maduara, kuna maduara 59, yani population yake yamkini inaweza ikawa zaidi ya watu 2000. Hata kama ukiwapa go ahead itapita miezi 6, itapita miezi 20, lakini hata wakati ule unawapa Mheshimiwa Naibu Waziri ile go ahead, tutaishije? Tumekuwa wahanga mzee miaka 4, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kabla sijaja kutembelea, nilimwita anayemiliki mgodi huo anaitwa Miki, akaja Dar es Salaam. Nilitaka nimwone huyo Miki ni nani. Wiki iliyopita Miki alikuja Dar es Salaam. Nikasema nimekusikiliza, lakini nataka kuja kuona unakofanya kazi. Hafanyi kazi. Sheria ya madini inawataka waanze kufanya kazi ndani ya miezi 3 baada ya kupewa haki ya kufanya kazi.
Hata hivyo, kabla hajaondoka katika eneo hilo, naibu waziri huyo akatoa tamko la serikali.
Nimetoa siku 7 ili achukue muda wa kumobilize vitu vyake kuviondoa mle ili silete kero. Hilo ndio tamko ambalo tunaliacha. Asanteni sana.
Kwa maana nyingine, wachimbaji hao watalazimika kuomba upya leseni za uchimbaji ili waweze kuendelea kuchimba dhahabu katika eneo hilo. Nikiripoti kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.